Tuache kujenga chuki kwa watoto dhidi ya wazazi wenzetu. Tutawadhulumu wale watoto, tutawatengenezea mazingira ya kiza katika mioyo yao dhidi ya wazazi wao, wataishi katika huzuni. Tunawasikiliza hata baadhi ya wasanii, hamtaki mzazi wake, lakini nani kamfundisha? Mama kamfundisha kwamba huyu ni mtu mbaya sana. Wakati ule hata fursa ya yule baba kujieleza haipo. Na kwa heshima zetu sisi kama wazazi wa kiume, viongozi, hatupendi kushuka tukaanza kuvutana, kuonyesha hapana, mimi nilikuwa mwema, sikuwa mbaya hivyo unavyosemwa. Huwa tunaachia siku na miaka iseme. Na hakika wewe umewahi kupatwa na tatizo hilo au unamfahamu aliyewahi kupatwa na tatizo hilo. Qur'ani inakemea katika aya 233 ya Surati al-Baqara, la yudhara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba asidhuriwe, la tudhara, na asidhuriwe walidatun, mama, biwaladiha, asidhuriwe kupitia mwanaye. Ukamnyima mke wako watoto, ukawazuia, ukapeleka kwa shangazi yao, kwa dada yao, walelewe kule, na yeye ndio kawazaa. Lakini Qur'ani inasema wala mauludun lahu biwaladihi, la tudhara walidatun biwaladiha wala mauludun lahu biwaladihi, hata yule baba vile vile na yeye asidhuriwe kupitia watoto wake, kwa sababu na yeye ana haja ya kuwa na watoto, au aone, acheke nao, ajifaharishe nao. Ni katika dhulma kubwa sana kufanya namna hiyo. Sasa leo hii mtu anaweza kuzaa na mtu akaenda huku kwetu tunasema ustawi wa jamii, akataka kuonyesha gharama kubwa kuliko mahitajio ya kawaida, kumkomesha mume atoe matumizi. Pengine matumizi yangetosha 200,000, yeye anataka apewe 500,000. Katika hayo matumizi atafanya vituko vyake vingi, lakini yule mume lazima atoe hizo pesa. Hili limekemewa sana katika dini yetu. Lakini katika vitu vya kujenga ni kwamba mtoto anapokosea mzazi mmoja na wazazi wote wako pale, asitokee mzazi mwingine kumtetea mtoto. Mume na mke wanatakiwa wawe chama kimoja katika kumtengeneza mtoto. Kama baba amemkemea mtoto, we mama usiingie kutetea, na kinyume chake ni hivyo hivyo. Akikosa adabu mtoto dhidi ya mzazi mmoja, mzazi wa pili awe wa kwanza kumkemea yule mtoto. Hii inajenga sana. Lakini amekosea, alafu wewe unakwenda unamnongoneza mama yako, si unamjua wewe? Awe mwache, haya ndio mambo ya wanawake. Sasa unamwambia mtoto kwamba wanawake wako hivi, lakini mwanamke yule unayemzungumzia mama yake. Kwa hivyo tutahadhari na mambo haya, kwa sababu kuna vitu vya sampuli hiyo. Mzazi mmoja anakosea, alafu mwingine anakwenda kukaa faragha na yule mtoto, anamuonyesha kwamba mama yenu ndio yuko hivi, baba yenu ndio yuko hivi, mimi namjua tangu siku nyingi, mtakuja kuona makubwa kuliko haya, mimi nishazoea. Mtoto yule anaamini kwamba baba ndio hivi, kumbe mama anamjua kuliko sisi. Na mama mwenyewe anasema kwamba baba yenu haya mnayaona madogo, yeye kishazoea, vumilieni tu, mimi nishavumilia tangu nyinyi wadogo. Kwa hiyo vumilieni tu, nitafanyaje sasa, ndio baba yenu huyo. Sasa hali kama hizi hazijengi. Mjenge mwenzako kwa watoto, na yeye atakujenga, na nyote mtakuwa na heshima mbele ya wale watoto. Na ndivyo Uislamu unavyotaka. Na haya yanajiri katika jamii kwa ujumla. Mnapokuwa viongozi katika taasisi, mjenge kiongozi mwenzako, usimbomoe. Usikae na wale watu wa chini ukamwambia jamaa ndivyo alivyokuwa bwana, huyu mkurugenzi ndivyo alivyokuwa bwana, huyu mkuu wa chuo ndivyo alivyokuwa bwana, mimi nishamzoea bwana, nyinyi vumilieni tu. Mjenge hadharani na katika faragha. Ukimjenga unajijenga wewe, humjengi yeye. Na hii sio filosofi ya ndani sana, ni ya kawaida kabisa katika maisha. Ukiwajenga wenzako, kwa hakika unajijenga wewe zaidi. Na ndio haya mambo tumewahi kuzungumza kuhusu energy. Kila jambo zuri linatengeneza energy nzuri, na lile baya linatengeneza energy ambayo ni hasi, na ile energy ikisurround eneo tulokuwepo inatudhuru sote. Innal hasanati yudhhibna as-sayyiati, matendo mema hufukuza yale mabaya. Kwa maana kwamba tochi inapowashwa inafukuza kiza, inakifanya kiza Kisiweze kustahamili na kusimama mbele yake. Innal batila kana zahuqa. Ukiwasha tochi lazima eneo ulioelekeza tochi kiza kikae pembeni, na ndivyo ilivyokuwa amali yoyote nzuri ukiifanya, lazima yale maovu na mabaya hata kwa adui yako yakae pembeni. Nasalullah alauna watawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.